Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tupatane mkutano zote ambazo tunaandika mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Vanessa Mdee. Vanessa ameamua kuwavaa Watanzania, ameamua kuwavaa Watanzania ambao wanakuwa na gubu, wanakuwa wanaongeongea sana mambo ambayo kiukweli sometimes yanakuwa hata si mazuri. Unajua bana, Watanzania mara nyingi sana Zari huwa anaonekana kulalamika kwelikweli, analalamikia Watanzania, mara wanaongea hiki wanaongea kile, kiukweli sometimes huwa inaboa sana. Kwa hiyo mastaa huwa wanakeleka, na yeye mwanadada Vanessa Mdee kutokea USA ameweza kuguswa na hicho kitu cha Watanzania kuwa wanaongeaongea sana, wanakuwa na gubu, wanakuwa na mambo mengi, mara Vanessa yuko hivi, mara huyu yuko vile, mara Vanessa na Jux ilikuwaje, yani mambo mengi sana ambayo mengine hata yanakuwa hayana maana. Kwa hiyo wanakuwa na mindset ambazo ni negative kuliko positive. Zari mara nyingi huwa analia sana hizi mambo, lakini ndio hivyo watu huwa hawamuelewi. Na Zari kuna kipindi fulani ashafikia akasema kwamba hivi mawifi zangu, mashemeji zangu kutokea Tanzania, hivi kutokea wewe basi ndio ungekuwa ndo star, alafu hizi changamoto ambazo mnakuwa mnaturushia sisi, mnatutukana, mnatukejeli, mnatudharau, mngekuwa wewe ndio ungekuwa ni star, sasa unakuwa unafanya vitu kama hivyo, je, ungekuwa unajisikiaje? Kwa mara nyingi sana manake huwa wapendi yani ile comments mbaya, kumtukana mtu vibaya, kumwongelea vibaya, sio kwamba yeye anafurahia. Just imagine nakwambia ungekuwa ni wewe ungekuwa unajisikia vizuri, kwa manake ungekuwa ni wewe pia wewe ungekuwa unajisikia vibaya. Kwa hiyo mwanadada Vanessa Mdee pia ameamua kuweza kuzungumza, kutoa ya moyoni kuhusiana na wale watu ambao wanakuwa na negative mindset, wanakuwa wanafikiria vibaya kwa wenzao, wanakuwa wanaongea vibaya tu wenzao, badala kumshauri hata mtu kumencourage kwenye kama anapitia situation mbaya, basi unakuwa naye, unakuwa unamshika mkono. Lakini ndio hivyo tu, wengi wa Tanzania kazi yetu ni kukandia tu, ni kumpondea mtu vitu kama hivyo. Sasa tumsikize Vanessa Mdee bana akitoa cha kwake, akitoa la kwake la moyo, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hudada Vanessa Mdee kuwa ameamua kuzungumza hayo mambo, ameamua kutoa ya moyoni.
Mbona Tanzania mnakuaga na gubu sometimes, sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma. No reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona. Mna shida gani? Tuachage hizo collective mindset za kijinga. Zinaleta umaskini. Mtu akizungumza Kiingereza au akizungumza Kiswahili au akizungumza Kifaransa au akizungumza Kichina, si ni chake, anataka kuwafikia watu wake. Mbona huku ndani naongea Kiswahili mara kibao, amsemi chochote, amfanyi chochote. Nikizungumza Kiingereza mnataka kuanza kunipandia kichwani. Ya nini? Mna matatizo at least ambao wana comment. Wengine mbona wanaelewa? Afu hata by the way, hata nyinyi ambao mna complain, mnaelewa vizuri sana. Jiongezeni. Hivi, wewe.
Kama umetoka kumsikia, unaona kabisa dada watu maskini analalamika kweli kweli, analalamika, anatoa ya moyoni. Jamani mwache, acheni jamani, sio mkawatoa watoto wa watu roho za bure, mkawatoa roho zao bure kabisa. Huyu hapa anasema kwamba ni kweli kabisa dada, umeongea ukweli. Anasema kwamba huyu anasema kwamba kwanza kabisa Watanzania ni washamba mno, halafu ni wajuaji sana, hakuna wa kuambiwa na mwenyewe, wote wanajua, halafu masomo zilo. Hawa bandfaken hawa, acha tu, nchi ina watu wajuaji mno, ina kila aina ya viumbe, wanajikutaga wao ndo majaji, wao ndo kila kitu. Watanzania si ni wapoje? Ujuaji wao ni mdogo sana, lakini wana elimu kidogo sana, lakini ujuaji ni mwingi usiokuwa na maana yoyote. Umeongea ukweli kabisa Vanessa, mimi nakuunga mkono juu ya hilo swala. Wengi mno. Wasa kwamba mbona leo umeongea Kiswahili, nani anagubu sasa? Kuambiwa ndo ugubu. Siku nyingi sana unaongea kama Viingereza vyako wakati wewe ni Mtanzania, tunakereka mno. Ongea Kiswahili, mbona leo umeongea Kiswahili na tumekuelewa? Siku zote kuongea Kiswahili unakuwaga wapi? Mpaka tukuandame kwa maneno ndio ujue kwamba Watanzania tupendi mtu azungumze Kiingereza hicho. Sasa kwamba nani anagubu sasa kuambiwa ndo gubu? Kama unaposti ili waone watu watu wako baadhi, basi tusio na maana kwako tu block, tusikuone, maana kuna watu wanakupenda kufuatilia japo hawajui Kiingereza, ndio maana tunakuongea. Wengine huwa hatuna tamaa na mali za jirani, lakini ni mapenzi kwako, tunakupenda ndio maana tunakuongea. Usijisikie vibaya, lakini tuko pamoja. Dada Vanessa Mdee. Wasema lafuzi ya Kishimundu haishi jamani, he.
Hivi na hili nalo ni gubu, hamna bagwitu nyie, hamna bagwitu. Si ndo nini? Si ni Kiswahili hicho, sijaelewa bagwitu ni nini. Wanasema kwamba hatujawahi shindwa wabongo, lazima tukuharibie tu. Kwa sauti ya kipare, tiba ya mwasho. Okay, matangazo haya. Nakwambia tiba ya miwasho sijui wapi wapi huko matangazo. Kwa hiyo watu wenye shida hizo basi mnaweza mkamwona huyu bwana ndugu. Wanasema kwamba kwa sauti ya kipare, wanasema kwamba hatujawahi shindwa bongo, lazima tukuharibie tu. Yaani umekuwa Zari sasa hivi, umeanza kutuchamba kama anavyotuchambaga Zari the Boss Lady. Anyway, sisi hatuna shida na wewe, endelea kuongea, au ongea mama, bonga sana. Wasema amechamba pole pole sana ise. Zari alikuwa anatuchamba mpaka tunakauka. Wewe naye unachamba hivyo, wewe unachamba pole pole sana dadangu, ongeza spidi. 90% ya WTZ poleni, 90% Tanzania poleni. Hawa 10% ni wazungu wameanza vichambo. Sasa nenda kwanza ukaonyeshe umaskini hata wachambage ndugu zako walioko TZ. Wasema wewe ndio unagubu sababu huna nyama. Wasema hebu tuache, tuna msiba. Tuna misiba mingi sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tumempoteza Remutus, tumempoteza pia okay, hapa nataja watu ambao wametangulia mbele za haki. Okay. Wasema sawa tuache na gubu letu. Wasema bwana, mbona unatufokea sana sasa? Eti kichambo kutoka USA, kia Mungu mwanamke ana laana kweli kweli. Unatuchamba sisi, unategemea sisi tunashtuka kwa lolote. Unajidanganya tu mdogo wangu. Wasema kwamba mbona leo umeongea Kiswahili? Nani anagubu? Unagubu mwenyewe. Vi sio kama wanakugomba usiongee, wanakumind tu, ongea. Mbona unaongea Kipare sana? Huyu wapi kwao na bwanake sio Marekani? Ongea Kipare tu. Hadi kaweka rafuzi jamani, anaongea tu wakati ashashindwa kupunguza pua ya ROTIMI. Lakini kwa nini unaongea Kiingereza walio kufollow ni kwa nini unaongea Kiingereza? Waliokufollow si Waingereza, waliokufollow wengi ni Watanzania. 90% ya watu ambao kwenye peji yako ni Watanzania. Sasa wewe unapoongea Kiingereza manake unakuwa unatusababisha wengine ambao hatujasoma tupoteane. Ndio maana tunakuwa tunakulilia ubadilishe mwenendo wako wa kuzungumza hiyo lugha. Sijapenda kutuchambe sasa dadangu, sijapenda kutuchamba. Wanasema kwamba huyu naye ameshindwa, ana mambo ya ajabu kweli kweli. Wanasema kwamba bwana, wewe bwana si upo Marekani, tuache Watanzania, tushazoea wewe sasa hivi chambana na kina Beyonce. Kutuchamba sio Watanzania, unatuonea tu dadangu. Pambana na kina Beyonce ambao uko nao huko huko, majirani zako ambao mpo huko USA. Watanzania hatutaki mambo ya ajabu dadangu, tuache. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Weka comment yako chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapata nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.